Hakukuwa na dalili yoyote ya vurumai zilizokuja baadaye. Wakati ya ofisi tunapata maelezo ya maandalizi ya shughuli ya kesho, tukapata taarifa kwamba ofisi yote, eneo lote la ofisi limezingirwa na jeshi la polisi na askari polisi ambao kwa kweli walikuwa wamekuja kivita kabisa. Walikuwa wamevalia mavazi yao yale mnayofahamu, walikuwa na silaha za moto na mabomu na fimbo na marungu na fimbo za umeme zile teza, walikuwa na pepper spray zile za kumwagia watu nani machoni. Walikuja kivita, wakazunguka hizo ofisi tu, sisi tulikuwa ndani. Na baada ya hapo RPC wa Mbeya anaitwa Kazuga aliingia ndani tulipokuwa na akasema kwamba anataka azungumze na sisi viongozi tuliokuwa ndani. Mimi na viongozi wenzangu tulimkaribisha, na aliingia ndani yeye na RCO, Regional Crimes Officer wa mkoa wa Mbeya anaitwa Kantimbo nafikiri kama sikosei, na wasaidizi wao wawili. Tulizungumza na hoja ya RPC Kazuga ilikuwa kwamba anahitaji kumchukua Twaha Mwaipaya aliyekuwa ndiye kiongozi wa anayeratibu hizo shughuli za Bavicha kutoka makao makuu ya Bavicha Dar es Salaam, pamoja na makamu mwenyekiti wa Bavicha Moza Ali. RPC alituambia kwamba anataka awachukue hao watu wawili, na tulimuuliza pale kwamba unawachukua, unawakamata au unawaitia nini? Na alisema anawaita kwa lengo la kuwakamata, na tukashauriana pale kwa pamoja na sisi kwamba kwa vile hawa ndio walikuwa viongozi wetu, ni advance team kutoka makao makuu, tulimwomba atupe muda ili wamalize kutupa briefing, kutuelezea maandalizi, halafu akishamalizia kutupa briefing ya maandalizi basi aondoke nao. Na RPC alikubali, akatupa dakika 40. Ule muda dakika 40 ulipopita, tulitoka pamoja sisi viongozi pamoja na hawa wawili Twaha Mwaipaya na Moza Ali, tukamkabidhi RPC Kazuga hao watu mpaka.